Msamaha haimpi haki ule aliyekukosea. Msamaha haimtetei yule aliyekukosea. Msamaha haisemi ya kwamba alifanya vizuri kukukosea. Msamaha haisemi kwamba yani yeye ni mtu mzuri, hapana. Lakini msamaha ni kwamba inakufungua wewe uliyeumia. Msamaha inakufungua wewe ambaye ulisikia uchungu ndani mwako. Wakati wote unaposamehe, usifikiri ya kwamba unakuwa mdhaifu, kwamba yule ana nguvu. Sio kwamba ana nguvu, sio kwamba yeye amekushinda, hapana. Sio kwamba ana haki, never. Yaani wakati unasamehe ni kwamba wewe unaamua tu ya kwamba ufunguke, ni kwamba unaamua ya kwamba uwe huru, unaamua ya kwamba usibaki kwenye kifungo. Biblia iko nasema hivi kwenye kitabu cha Warumi sura yake ya 12 mstari wa 19. Mungu iko nasema ya kwamba msilipize. Yaani wakati hausamehe ni kwamba unachukua nafasi ya Mungu, lakini unaposamehe ni kwamba unasema Mungu, kaa kwenye kiti chako, wewe ndio muamuzi, wewe ndio unapatiaga kila mtu kenye anastahili kupokea. Katika ulimwengu wa roho utakuwa umeachia Mungu nafasi. Mungu yeye mwenyewe atachukua hiyo chaji, na mtu yoyote aliyempa Mungu nafasi yake, Mungu pia alimpa nafasi yake. Ukiachia Mungu kwa kiti chake cha mhukumu, Mungu atakupatia nafasi yako kama mtoto wake, sababu yeye ni mtetezi wa wanyonge. Mungu yeye analipa kila mtu kufuatana na kile ambacho anastahili. Mungu akusaidie kufungua roho yako. Mungu akusaidie kutoa ule uzito ndani mwako, ili yeye Mungu aweze kuuchukua, na utaona namna ambavyo destiny yako imefunguka. Imefunguka tu sababu umemwachia Mungu nafasi yake.